Pride.
Naitwa Asnat Masudi, mratibu mkuu wa Somo na Mwali Event. Ni event ambayo sasa hivi tuko kwenye mwaka wa pili wa Somo na Mwali. Tulianza mwaka jana ambao ndo tulizindua rasmi tarehe 26 mwezi wa 3, na safari hii tena tumerudia tena kwa sababu tuna kampeni ya kupinga utumiaji wa vitu holela sehemu za siri za mwanamke ambazo zinasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Yes.
Okay. Hiyo mada uliyosema na tukizungumza sasa hivi ukipita kimtandao kila sehemu pana vitu ambavyo vinaonyeshwa na inaelezwa madaktari kwamba vingine vina changamoto leo watu wanavyotumia. Sasa kuna umuhimu gani wa wanawake kutumia majukwaa kama haya na kuweza kupata elimu, lakini pia mnawajumuisha watu wa madaktari au wataalamu wa afya? Utaangalia hapa katikati.
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kweli unavyosema mitandao, utandawazi umepelekea kuharibu baadhi ya vitu na biashara zetu pia zimekuwa kuharibu, kwa sababu wengi ambao wanauza bidhaa kwa ajili ya wanawake kwa kuweka sehemu zao za siri ni zile ambazo hazijathibitishwa kitaalam. Katika Somo na Mwali Event tunakuwa na madaktari wanaohusiana na afya ya kizazi, lakini pia tunakuwa na madaktari wa afya ya akili, kwa sababu kama akili yako iko sawa sawa, sitarajii unaweza kufanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo elimu inakuwa ni kubwa, hatuji tu kwamba tunacheza tuna nini, hapana. Elimu inakuwa ni kubwa, kuna madaktari, kuna washauri, yuko Anti Sadaka pia, wengi ambao tunamjua, Dr. Kalungu wa afya ya akili, Dr. Pomasua kwa ajili ya afya ya uzazi, wapo na elimu inakuwa ni kubwa zaidi.
Kwa kumalizia, ikiendelea hii hali, jamii inaenda kupata athari zipi, lakini pia neno lako kiujumla kwa wanawake wote katika jamii?
Mama ndio mwenye jamii ama mama ndio kila kitu, kwa sababu hamna taifa bila mama. Na tumeona hata rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyotuongoza vizuri, ina maana hapo moja kwa moja imeonekana mwanamke ni ana nguvu gani katika jamii. Kwa hiyo kubwa, mimi pamoja na wadau wengine na serikali yetu pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie ama tusaidiane kupiga vita kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu huku uswahilini kwetu imeenea sana, na mbaya zaidi kutokana inatibika, ila ubaya uliopo mtu hawezi kugundua kwa sababu hatuna utaratibu wa kufanya check up mara kwa mara. Hiki kitu kinapelekea kwamba mpaka tunafika stage ya mwisho na tunampoteza mwanamke kwa kansa ya shingo ya kizazi. Kubwa ambalo mimi napenda kuwasihi wanawake wenzangu, mara kwa mara, at least basi mwaka mara moja tuweze kufanya vipimo kuhusiana na afya yetu ya kizazi, kuanzia matiti mpaka sehemu nyingine. Asante.
Mheshimiwa, karibu.
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Edward Mpogolo. Kwa jina naitwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala. Awali ya yote naomba nimpongeze sana dada yangu na ndugu yangu Asnat Masud, ambaye ndio mwanzilishi muasisi wa Somo na Mwali. Amefanya jambo kubwa sana ambapo wanawake wengi na sisi vijana tunatakiwa kuiga mfano huu. Ni mzuri. Mfano ambao anakwenda kuwafundisha wanawake zaidi ya 1200 namna ya kutunza afya ya uzazi. Ni jambo muhimu sana. Kama alivyosema hapa, mmeona kwamba wanawake wengi wanapata madhara ya kansa ya kizazi kwa sababu tu ya kutokujua. Wakati mwingine anasoma kwenye mitandao ya kijamii ambapo wanauza vitu ambavyo kwa sababu wale wanafanya biashara. Sasa yeye na wenzake wameamua kukaa kutafuta fedha na wadau mbalimbali kwenda kuelimisha jamii. Na bahati mbaya ni wale mama zangu, dada zangu ambao tunatoka kwenye hali ya chini, ambao tunavipata hivi vitu kwa mapokeo. Unapopata vitu kwa mapokeo hujapata elimu yoyote, then unaenda kutumia baadaye unapata madhara makubwa sana. Hivyo nitumie nafasi hii kumpongeza na kumhakikishia kwamba sisi kama serikali tutaendelea kumuunga mkono sana. Ndio maana hata aliponialika baada ya kuwa na kikao kingine nikasema hapana, ngoja na mimi nije nishiriki. Anafanya jambo kubwa kwa niaba ya serikali, hivyo sisi kama viongozi wa serikali tunapaswa kumuunga mkono. Lakini la pili ambalo ninaendelea kumtia shime ni kwamba elimu hii wanaoendelea kuitoa ya masuala ya uzazi kwa mwanamke itatusaidia sana kwenye jamii nzima. Lakini pia wasiishie hapo, waende pia kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wakina mama, kwa sababu mama wengi hawa utakuta mtu anaenda kutumia vitu kwa sababu ya hali yake ya maisha. Ili ukibadilisha hali ya maisha ya mtu, ukibadilisha uelewa wa mtu, then utakuta mtu huyo anapata ahueni, kwa maana anaweza kujitambua.
Nyingine sambamba na hilo ni kwamba sasa wanaenda kufundisha na afya ya akili. Mara nyingi unakuta wakina mama wengi wanakuwa kwenye msongo wa mawazo. Sasa wanapopata wataalamu wanaokwenda kuwafundisha wanawasaidia. Hivyo sisi kama serikali tunawapongeza na tumeahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja na wao. Leo hii ni mwaka wa pili, mwaka wa tatu na wa nne tutahakikisha tutaendelea kumsupport.
Okay. Labda kwa upande wa serikali na Ilala ni ikiwa ni kiini cha wilaya ambazo zinamiliki sehemu nyingi za center, na tuna mpango gani wa kudhibiti zile dawa ambazo hazina viwango zinazouzwa kwenye mitandao ya kijamii?
Tumeendelea kudhibiti kwa kufuatia mifumo ya taasisi ambazo ziko kwenye udhibiti, na bahati nzuri taasisi zote za udhibiti ziko hapa hapa Ilala. Hivyo pia zimeweka utaratibu wa namna gani ya kudhibiti. Wao ambao tunaendelea kuwaomba ni yeyote ambaye atakayeona mahala fulani dawa hizi ambazo sizo zinauzwa mahala watoe taarifa ili twende, kwa sababu wale wanaouza hizi dawa wanafanya kwa kisiri sana ili mtu asije akaonekana, lakini wengine wanaingiza kutoka nje kuja hapa kwa njia ambazo haziko sawa, ambazo sio njia halali. Sasa ni vizuri tunaendelea kutoa shime kwa Watanzania wengine wote na kwa wana Dar es Salaam, yeyote atakayeona watoe taarifa na sisi tutachukua hatua zinazostahili. Asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.